Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na pia utabonyeza kengele itakayotokea hapo mbele. Sasa za ndani nilizozipata bwana ni kwamba Simba Diamond Platnumz ni kwamba inasemekana kwamba kuna posa ambayo ameitoa kwa mwanamke ambaye yupo mbioni kumuoa. Yaani kuna mwanamke ambaye yuko mbioni kuolewa na Simba na tayari Simba tayari ameshaenda kumtoa au sio, ameshaenda kutoa mahari posa na pia kinachofuatia sasa hivi ni mahari. Sasa kutokana na Uncle Shamte unaambia kabisa kwamba alienda kule Zanzibar na vitu kama hivyo, lakini kumbe hizi zilikuwa ni rumors tu kwamba kuhusiana na issue nzima ya Uncle Shamte kuelekea kule Zanzibar, inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote hajafurahishwa na hicho kitendo, na pia inaonekana Uncle Shamte ametumwa Zanzibar tu kwa mambo mengine, lakini unaambiwa za chini ya carpet ni kwamba inawezekana 254 kukawaka moto. 254 kukawaka moto, na inawezekana kabisa kwamba 254 bwana mambo yanaweza kawa ni yente yente. Na tunaambiwa kabisa kwamba kutokana na jinsi ambavyo Mama Dangote, Uncle Shamte, Esma Platnumz walikuwa wamemwandalia njia kabisa Zari the Boss Lady, lakini kwa bahati mbaya bwana Zari the Boss Lady bwana ni kama amezingua. Amezinguaje? Ni kwamba Zari the Boss Lady bwana inasemekana kwamba yupo na mahusiano na mtu mwingine, kitu ambacho kimeweza kuwachanganya zaidi familia hii, na pia inaonekana baada ya kuharibu huku Zari the Boss Lady, unaambiwa kabisa kwamba mahali ilikuwa inatakiwa iende pale Uganda. Inatakiwa iende pale Uganda, lakini sasa bwana, kutokana na kiburi cha Zari kuonekana kama anashindana na Simba, unaambiwa kabisa kwamba ngoma hii imeenda Kenya. Imeenda Kenya, na unaambiwa kabisa kwamba Simba ni ngumu sana kuoa Mtanzania, hasa msanii. Msanii mwenzake inakuwa ni ngumu kwa sababu msanii mwenzake kwa namna moja ama nyingine inaweza ikaleta shida. Tunaambiwa kabisa kwamba Diamond Platnumz yeye na familia yake wamejipanga kutoa posa nje ya nchi. Nje ya nchi ambako inawezekana kukawa ni Kenya, kwa sababu kwa mwenendo unavyoenda sasa hivi nikiangalia hii mechi naona kabisa kwamba ngoma imelala 254 pale. 254 inaonekana kabisa kwamba ndio kumelala pale. Yani moyo wa Simba na moyo wa familia nzima unaonekana kulala pale 254, kwa sababu tunaona kabisa kwamba Zari yeye mwenyewe ndiye amejipiga chenga mwenyewe na amejifunga goli mwenyewe, kwa sababu walikuwa wanaona kabisa kwamba pengine labda Zari kuna kitu ambacho kinaendelea, lakini inasemekana kwamba Diamond baada ya kutoka kule South Africa kuna message amezifuma bwana. Amezifuma na unaambiwa kabisa kwamba amegundua Zari ana mahusiano na mwanaume mwingine. Sasa baada ya kugundua Zari ana mahusiano na mtu mwingine, basi ndio maana anamtumia Zuchu kama kumpiga matukio. Na inaonekana kabisa kwamba familia hii inafahamu kinachoendelea kutokana na jinsi ambavyo aliongea kwenye kipindi cha Wasafi kwamba Zari the Boss Lady anatoka na Peter wa P Square, kitu ambacho hata Peter P Square aliweza kukanusha, lakini inaonekana kabisa kwamba ni kweli Zari alikuwa anatoka kimya kimya na Peter wa P Square. Sasa baada ya kufika kule South Africa ameenda mara kwa mara, mara kwa mara anaangalia mwenendo ya Zari, ni kwamba alikuwa na plani yake bana, kuangalia simu ya Zari ina nini. Kuangalia simu ya Zari ina kitu gani na anawasiliana na watu gani. Pengine anaweza kusema kwamba yuko pamoja lakini kumbe ana mtu wake ambaye wana date. Sasa huyu jamaa kumbe sio wa leo wala wa jana, ni huyu ni jamaa wa muda mrefu sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Zari the Boss Lady ni kama amejifunga goli mwenyewe, kwa sababu hakutakiwa kuwa na mahusiano na mtu mwingine, na yeye mwenyewe alikuwa anatamani kuona Diamond anaelekea kule South Africa kuonana na watoto na vitu kama hivyo. Sasa tunaambiwa kabisa kwamba yeye mwenyewe Simba ni kama katika maamuzi anataka kuyafanya sasa hivi ni maamuzi ya kuweza kupanda ndege na pia kuelekea pale 254. Uncle Shamte ndiye anayesimamia kila kitu kwa sababu viashiria vipo.
Uncle Shamte anamkubali sana Naseeb Junior, na kuna wakati aliwahi kumposti Naseeb Junior akiwa kwenye swimming pool pamoja na mama yake, na inaonekana kabisa kwamba kuna jambo ambalo linaendelea. Sasa unajua, kutokana na jinsi ambavyo surprise imekuwa nyingi sana pale Wasafi, ni kwamba wenyewe hawataki kumuonyesha mtu wazi kitu ambacho anataka wakifanye, kwa sababu kila kitu pale ni biashara, na kama ni biashara basi kwa namna moja ama nyingine inawezekana wakatumia akili nyingi sana. Sasa kutokana na watu washaanza kuzungumzia Zuchu, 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 lakini ni kwamba sio Zuchu. Zuchu kazi yake siku hiyo ni kutumbuiza tu pale jukwaani. Na baada ya kumaliza tu kutumbuiza pale jukwaani, basi unaambiwa kabisa kwamba Mama Dangote yeye hataki kwamba Diamond amuoe Zuchu. Yaani hicho kitu Mama Dangote amekataa kwa sababu ameona kabisa kwamba inaweza ikaleta dharau kwa namna moja ama nyingine, na inaweza ikaleta shida. Inaweza kuleta shida kwa sababu Mama Dangote ameona kama Diamond amerogwa. Sio Diamond ambaye anadhani kabisa kwa namna moja ama nyingine anatumia maamuzi kutumia kichwa. Anaona kabisa pengine Diamond ni kama amerogwa na Khadija Kopa ambaye ni mama mzazi wa Zuchu. Sasa unaambia kabisa kwamba Mama Dangote ameshatoa angalizo, kama Simba anataka aoe basi aende 254 pale, kwa sababu ni mtu aliyemzalia mtoto wa kiume ambaye anafanana naye sana, ambaye ni Naseeb Junior, na unaambia kabisa kwamba Naseeb Junior kwa jinsi anavyofanana na Simba, na unaambia kabisa kwamba ameweza kufanyiwa yani ni kama ni kigezo cha Mama Dangote kuweza kumtuma Simba kwenda pale 254, kwa sababu tunaona kwa namna moja ama nyingine watu wanazungumza kwamba Simba hawezi kutoa matumizi ya mtoto na vitu kama hivyo, na tunaona unaambiwa kabisa kwamba mashabiki wanamwambia kwamba Simba, kwa nini huendi 254 kwenda kumwangalia mwanao, wewe unaenda kule South Africa, kuna nini kule South Africa? Kwa hiyo tunaona kwamba hayo maneno yamekuwa ni mengi sana, na hata Mama Dangote anayafahamu yanayoendelea. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Mama Dangote aibu hii haitaki, kwa sababu ukiangalia watu wakianza kuzungumza vibaya kwamba Simba ana ubaguzi wa watoto, ana ubaguzi wa baby mama, au sio, kumpendelea zaidi Zari kuliko wengine. Ni kitu ambacho hata Naseeb mwenyewe kinamuumiza roho sana, na inaonekana kabisa kwamba na Diamond Platnumz hataki kabisa hiyo fedhea familia yake inyoshewe vidole, kwa sababu kutokana na jinsi ambavyo walivyompunguza Mzee Abduli pamoja na mtoto wake, nazungumzia huyu Queen Darleen, unaambiwa kabisa kwamba mashabiki wamewatukana sana. Sasa kitu hicho hawataki tena kitokee, bali wanataka sasa hivi kusawazisha makosa yote, watu wasahau ya kale, yani wasahau kabisa kwamba kuna mengine ambayo yanaendelea. Kwa hiyo tunaona kabisa kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Simba ni kwamba anataka kuja kusawazisha makosa aliyoyafanya kule nyuma, watu wasikumbuke kabisa kuna kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo wanasema kwamba atoe matumizi kwa baba yake na vitu kama hivyo, na sasa hivi tunaona kama alikuwa atoe matumizi kwa mtoto wake Naseeb Junior. Kwa hili linalokwenda kutokea ni kwamba kama atatolewa posa Tanasha Donna Oketch, basi hakuna kitu ambacho kitashindikana. Na pia tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz tunaona kabisa kwamba kama sasa hivi kuna maelewano mazuri, na ukiona tu Mama Dangote na mpost Naseeb Junior, ni kwamba inaonekana kabisa kwamba Naseeb Junior kwa namna moja ama nyingine ni kwamba atapata yale mahitaji madogo madogo kutoka kwa baba yake, kwa sababu tunaona baba yake alikuwa amempendelea zaidi Zari, lakini pia tunaona Zari ni kama yeye mwenyewe amefanyaje, ameweza kuzingua, au sio? Na tunaona kabisa kwamba the way jinsi ambavyo Mama Dangote anavyomkubali zaidi Tanasha Donna Oketch kutokana na mambo madogo madogo aliyokuwa amepishana, lakini sasa unaambiwa kabisa kwamba Mama Dangote alikuwa anatamani zaidi Diamond amuoe Tanasha Donna Oketch, na hata hilo jambo alilozungumza kwenye wimbo wake wa Gere. So una maoni gani kuhusiana na hili? Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.